Ratiba ya maadhimisho ya wiki ya KVZ Day siku ya Jumatatu ya tarehe 12 mwezi wa 8 2024 ni siku ya kufanya usafi katika zoni zetu ndani na nje ya kambi. Siku ya Jumanne ya tarehe 13 mwezi wa 8 2024 ni siku ya kufanya usafi katika maeneo yafuatayo: nyumba za wazee Sebleni, kituo cha kulelea watoto yatima Mazizini, pamoja na hospitali ya wagonjwa wa akili Kidongo Chekundu. Siku ya Jumatano ya tarehe 14 mwezi wa 8 2024 asubuhi katika viwanja vya makao makuu ya KVZ watachuana vikali zoni ya kaskazini Vice madokta wa kituo cha afya cha KVZ. Baada ya hapo kutakuwa na relay zoni zote. Siku ya Alhamis ya tarehe 15 mwezi wa 8 2024 watachuana vikali kati ya gereji na zoni ya kusini. Baada ya hapo watachuana vikali volleyball ya KVZ Vice BAMATA ya wanawake, huku mashindano ya uvutaji wa kamba zoni ya kaskazini Vice ya kusini. Hapa sasa ufukuzaji wa kuku zoni zote, atakayempata ndiyo zawadi yake. Siku ya Ijumaa ya tarehe 16 mwezi wa 8 2024 kutakuwa na mashindano kati ya timu nne za mwanzo, mchezo wa nage kati ya askari na wazalendo. Kutakuwa na shindano la uharaka wa ufungaji na ufunguaji wa silaha zoni zote, mbio za magunia zoni zote. Tutaishuhudia fainali kati ya mshindi wa juu Vice mshindi wa kati. Siku ya Jumamosi ya tarehe 17 mwezi wa 8 ni siku ya mapumziko ya kujiandaa kuelekea kilele cha maadhimisho ya KVZ Day.
Tarehe 18 mwezi wa 8 2004 limetangazwa jeshi Mheshimiwa Amani Abeid Karume kaunda sheria tena akaisaini, kutoka kujitolea kwenda kwenye uajiri.
Siku ya Jumapili ya tarehe 18 mwezi wa 8 2024 tutaushuhudia mchezo wa kirafiki kati ya veterani wa KVZ Vice Wadau. Jioni tutauona mchezo wa kirafiki kati ya timu ya KVZ Football Club Vice Inter Zanzibar. Nyote mnakaribishwa.